Mtazamaji wa Global TV, ni kukaribishe ndani ya kipindi cha Old Is Gold. Leo tuko na mwenyekiti wa TLP, Tanzania Labour Party, na mwenyekiti wa Parole nchini, na kazi yake kubwa hasa ni kudili na haki za wafungwa magerezani. Lakini aliwahi kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, na baadaye ulipoanzishwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992 mwezi Julai, harakati zake zikawa kubwa zaidi, na ilipofika mwaka 1995 mwezi wa pili alihama rasmi Chama cha Mapinduzi CCM na kujiunga na chama cha NCCR Mageuzi, kisha akawa mgombea urais kupitia tiketi ya chama hicho. Tuko naye hapa Bwana Agustino Lyatonga Mrema. Habari mzee?
Habari ni njema, naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri kabisa na kuona.
Ndio.
Nikukaribishe ndani ya kipindi cha Old Is Gold ambapo tunakuwa na watu muhimu kama nyie ambao mnafahamu historia ya nchi yetu, hivyo tunaamini una mambo mengi ambayo vijana wengi wataweza kujifunza kupitia interview hii.
Na mimi nashukuru sana unipa heshima hiyo, kwa sababu ni kweli tunajua mengi ya zamani, lakini si mpaka upate kijana kama wewe anayetaka kuyajua na vijana wenzake wayajue. Kwa hiyo ni heshima kubwa nyinyi kwa kutumia nafasi hii kuja nyumbani kwangu kunipa nafasi ya kuzungumza na Watanzania, hasa vijana ambao historia nchi hii pengine hawaijui vizuri, kutaka kujua maoni yetu, tunasema nini au tuliona nini, ili na wao waweze kusukuma gurudumu la maendeleo vyema.
Na mtazamaji wa Global TV, ukiongelea wanasiasa ambao walikuwa gumzo kwenye nchi yetu hii ya Tanzania, basi mzee Agustino Lyatonga Mrema humkosi katika waliokuwa vijana wa zamani machachari na waliokuwa mahiri sana katika upande wa siasa. Unakumbuka nini enzi hizo katika harakati zako za kugombea ubunge? Maana uligombea ubunge na ukafanikiwa kushinda kwenye jimbo la Moshi. Ni Moshi mjini, Moshi vijijini?
Harakati za mapambano ya kuleta maendeleo katika taifa hili nilishiriki vizuri. Kwanza nikiwa kijana nilianza kuwa mbunge wa jimbo la Moshi Vijijini mwaka 85 kwa kipindi cha miaka 5, nikarudia tena nikawa mbunge wa jimbo la Moshi Vijijini miaka mingine 5. Baadaye Rais Ali Hassan Mwinyi akaniteua kuwa waziri wa mambo ya ndani. Rais akanipandisha cheo kuwa naibu waziri mkuu. Baadaye nikawa waziri wa kazi na maendeleo ya vijana, na ndipo nilipofikia mwaka wa 95 nikaamua kubadili chama changu cha zamani ambacho kilikuwa CCM, nikaingia kwenye chama cha NCCR Mageuzi. Na hata niliposhinda urais niligombea ubunge wa Temeke nikashinda, na baadaye niligombea ubunge wa Vunjo nikashinda. Kwa hiyo historia yangu ina mambo mengi, ina mafanikio mengi katika maisha yangu.
Na baadaye ukafanikiwa kuwa waziri wa mambo ya ndani kwa miaka 4, na baadaye rais akaona utendaji kazi wako akakupandisha cheo ukawa naibu waziri mkuu. Na mwaka 1995 ulipokuwa ukigombea urais, ulikuwa gumzo sana nchini na matumaini ya wengi ilikuwa ni kwamba wewe ndio utashinda urais, ndivyo ilivyokuwa. Unadhani ni kwa nini hukufanikiwa kushinda na wakati ulikuwa ni kiongozi mzuri sana?
Ni kweli wananchi walinipenda sana, wanithamini sana kutokana na rekodi nzuri nilikuwa nimejiwekea kwenye historia ya maisha yangu. Walinijua kama mbunge, wakanijua kama mtumishi wa serikali mwenye utendaji uliotukuka. Nilikuwa mwalimu wa shule za msingi, nilikuwa afisa usalama wa taifa kuanzia kwenye wilaya huko mpaka kwenye mikoa mbalimbali. Kwa hiyo watu walinijua. Sasa rekodi yangu ndio ilinifanya watu wanikubali. Nilipoamua kugombea urais, watu wanipende, waniunge mkono. Sasa kugombea ni jambo moja, kushinda ni jambo la jingine. Lakini wananchi walifanya kazi nzuri sana, walipiga kura. Siwezi kuwalaumu kwamba hawakunipigia kura, kwa Sasa kura nilizoambiwa nimepata zilikuwa 1,800,000. Karibu 28% ya kura zote za urais nilipata mimi. Ukichanganya kura za Profesa Lipumba na kura za Mheshimiwa Cheo tulizopata, karibu tungeteka nchi. Tungeichukua kwa kweli. Sasa kilichotokea, hiyo ni historia. Zilipendwa. Singetaka kuyakumbusha kwa sababu mengine yana machungu. Yatanifanya ninune bure, niharibu afya yangu. Hiyo ni historia kwamba sikupata urais, sikuwa rais, kachaguliwa rais mwingine ambaye pia nilimpongeza aliponishinda. Kwa hiyo naona hiyo historia hainisaidii sana, lakini Watanzania wajue tu niligombea na walinipa kura ambazo hazikuniwezesha kuwa rais.
Ukilinganisha harakati za siasa za kipindi chenu hicho na ukiangalia sasa hivi, unaonaje hali? Inatupa taswira gani? Wewe kama mzee wetu ambaye umeshika nafasi kubwa nyingi sana tofauti tofauti katika nchi yetu na mzoefu hasa kuliko hata sisi, unaonaje?
Siasa ni mapambano. Zina milima na mabonde. Kwa hiyo haya yanayojitokeza pia yalijitokeza wakati wangu. Nakumbuka harakati zangu, nilizuiwa kufanya mikutano ya hadhara. Naomba vijana wasije wakadhani ndio sasa hivi wana serikali inazuia mikutano. Nilikuwa napambana na polisi. Una kikao chao umekiandaa, polisi wanakuja wanakivunja. Pia ilifika mahali na maandamano. Mimi nakumbuka wakati fulani nikiwa na kikundi cha vijana, wazee, wanawake, tuliandamana mpaka ofisi ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo zile harakati wanazoziona sasa zilikuweko wakati huo. Hakuna serikali yote unaweza kwenda unataka kuitoa madarakani alafu wakakuachia njia hivi hivi. Lazima upambane, lazima ustruggle. Kwa nilipitia vikwazo hivi hata mimi. Hakuna aliyenisamehe au aliyenihurumia. Nilipambana, lakini nashukuru mapambano yangu yalikuwa ya amani. Hakuna mtu aliyeumia, hakuna mtu aliyekufa wakati wangu. Tulijaribu kuhakikisha kabisa tunafanya harakati ambazo hazitatumbukiza taifa kwenye vurugu, kwenye fujo. Hilo naweza nikalikumbuka kama jambo jema nililolifanyia nchi yangu. Ndio.
Na mbali na hivyo, tunaona sasa hivi kumekuwa kuna matukio mengi. Umesema hakuna jipya kuhusiana na siasa za sasa na za zamani. Yanayotokea haya ndio yanayotokea siku zote, na tuseme sehemu nyingi ama kwenye nchi tofauti tofauti. Vipi kuhusiana na swala la mauaji? Kama saizi tunaona watu wengi wanakuwa hata inapelekea wengine wanajichukulia sheria mkononi kwa kivuli cha watu tu wasiojulikana, kwamba itaonekana ni watu wasiojulikana, maiti zinatupwa ovyo barabarani, mara baharini na kadhalika. Wewe kwa upande wako unazungumziaje?
Unajua mambo kama hayo yanatokea katika nchi mbalimbali. Kwa sababu katika nchi kuna watu wema, kuna watu wabaya. Kwa hiyo wanaweza waka create vurugu, wakaunda fujo zikasababisha watu wengine wakaumia. Na wao hao watu unakuta wana agenda zao, wana malengo yao. Sasa namna kufikia malengo yale ni lazima nchi ionekane haitawaliki. Nchi sitawaliki kwa sababu wewe unataka na wewe kutawala. Sasa unakujaje juu? Kwa hiyo mimi naweza kusema tu kwamba furugu nyingine za kawaida za watu wenye roho mbaya, wenye kutafuta pesa, kutafuta mali. Kama unavyosikia wafanyabiashara wanauawa huko Mwanza, kule Moshi, ukiangalia miaka iliyopita. Sasa Vitu kama hivyo karibu kila nchi utakuta watu ambao wanataka utajiri au wanataka utajiri wa rahisi rahisi. Na hata mauaji au kupiga watu risasi ni matukio nayo yanatokea kila zama, kila nyakati, na wala sio sasa hivi. Nakumbuka wakati wa utawala wa Rais mstaafu Benjamin Mkapa, aliuawa mtu mmoja mashuhuri, Meja Jenerali Kombe. Meja Jenerali Kombe alikuwa afisa usalama, alikuwa ndo mkuu wa jeshi la usalama wa taifa, mtu mkubwa sana, na aliuawa Moshi karibu na shule ya Weruweru Machame. Alikuwa ameenda nyumbani, kwa sababu nyumbani yake pale pale kulikuwa na mashamba ya mahindi. Ilikuwa kama saa 12. Sasa alipofikia nje ya kwenda nyumbani alipigwa risasi. Bahati nzuri wale waliomuua walijulikana ni polisi, lakini aliuawa na Meja Jenerali Kombe. Mtoto wake alikuwa amemuua mtoto wa Alhasan Mwinyi. Kwa unaweza kuona nafasi yake katika jamii. Lakini alipigwa risasi. Sio kwamba aliumizwa kama pengine wengine wanaumizwa, kauawa. Ingawa sisi wanasiasa tulijaribu, nadhani ilikuwa karibu mwaka 96, sikumbuki, lakini baada ya kugombea urais nikashindwa. Sasa tulipopata ile tukio, sisi tukataka kutengeneza story pale, kama unaona huyu Kombe ameuawa, afisa mkuu wa jeshi la usalama wa taifa, tunaambiwa kwamba alikuwa anawasaidia wapinzani. Yaani iliaminika Kombe alikuwa anatusaidia sisi wakati tunagombea urais. Sasa sisi tukataka kutumia jambo lile kwa manufaa ya kisiasa,
Kama kivuli.
kuonyesha kwamba huyu ameuawa na serikali tu, huyu atakuwa rais tu, rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Lakini hatukuwa tunasema kweli, tulikuwa tunampaka tu. Kwa hiyo ninachotaka kuambia Watanzania ni kwamba watu kufa wala sio jambo la ajabu sana, lakini tusifanye conclusion kwamba kauawa na fulani kama upelelezi wenu haujamtachi huyo mtu. Ni dhambi kucreate uongo, kujipatia madaraka kwa kusema, kuzusha, kumsingizia mtu ndio kasababisha mauaji yale, wakati hakuna ushahidi, hamjampata huyo culprit. Kama sivyo taka kumsingizia rais aliyekuweko kwamba serikali yake kuna mkono wa mtu, kuna mkono wa serikali. Kwa hiyo haya watu kupotea huwa yanatokea, isipokuwa kazi ya serikali ni kujaribu kupeleleza, na nadhani wakipata ushahidi hawa watu wanakamatwa, lazima wakamatwe. Nchi ambayo inataka kuleta amani na utulivu kwa wananchi wake. Lakini itakuwa ni kosa kubwa sana kuzusha kwa sababu tu ya kujitafutia utukufu, kuwa na enapa handi kwenye siasa za nchi, mnamsingizia fulani wakati hamna upelelezi uliofanyika, hakuna research iliyofanyika. Hiyo itakuwa mnavuruga nchi, mnachafua nchi. Kwa hiyo ninachotaka kusema tu kwamba yanayojitokeza sio kwamba yalikuwa hajitokezi. Kama alipokufa pa mfano wa Meja Jenerali Imran Kombe, lakini tuliweza kudhibiti eneo lile kama taifa, tukavuka bila kuivuruga serikali. Ndio.
Na tunaona Rais Magufuli alikuteua ama kuchagua kuwa mwenyekiti wa Parole nchini kwa ajili ya kusimamia ama kudili na haki za wafungwa magerezani. Ulijisikiaje baada ya kupata nafasi hiyo?
Kwanza nilifurahi sana kwa sababu tumefanya kazi na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, yeye akiwa waziri serikalini na mimi nilikuwa waziri. Kwa hiyo ni mtu tunayefahamiana, alinifahamu vizuri. Kwa hiyo wakati wa kampeni 2015 akaja jimbo la Vunjo, akanitembelea nyumbani na akawaambia wananchi wa Vunjo kwamba chagueni Mrema, na kama mtamchagua kwa sababu zozote zile, mimi nikiwa rais nitampa kazi. Watu wakafikiri ni utani, rais anatania. Na kweli baada ya kushinda ubunge wa Vunjo, jimbo la Vunjo, aliniita kwamba mimi nataka nikupe kazi unisaidie. Nataka uwe mwenyekiti, nikuteue wewe mwenyekiti wa taifa wa bodi ya parole. Na akaniteua. Na nadhani alinipa bodi ile ya kuangalia msongamano wa wafungwa magerezani. Maana magereza yamejaa wafungwa na kuna sheria inayounda bodi ya parole kiongozwa na mwenyekiti wake, kuweza kuangalia wale ambao wamejirekebisha, tabia yao ni nzuri, mwenendo wao ni mzuri. Mwenyekiti wa bodi ya taifa akikaa na wenzake, akipitia taarifa zao, akiridhika kwamba wamejirekebisha na wamejutia makosa yao, ana uwezo wa kuwatoa badala ya kutumikia muda ule wote ndani ya magereza. Basi anaweza akawatoa wakatumikia nje ya magereza mpaka muda ule waliofungwa kumalizika, wanakuwa huru. Kwa hiyo kwa kuwa mimi anajua alikusha kuwa waziri wa mambo ya ndani, alifanya kazi ambayo ilieleweka. Na ukiwa waziri wa mambo ya ndani unaangalia polisi, unaangalia shughuli za wakimbizi, shughuli za magereza, shughuli za uhamiaji. Kwa hiyo nadhani aliona hicho kitengo cha magereza, Mrema atakuwa na uzoefu na ujuzi nacho. Kwa hiyo akaamua kuniteua. Ndio, nilifurahi. Nilifurahi kwa sababu kama utumishi wangu wa nyuma ulitambuliwa na marais wawili. Rais wa kwanza Ali Hassan Mwinyi ndiye akaniteua kwa waziri wa mambo ya ndani, tena akaniteua kwa naibu waziri mkuu. Amekuja rais mwingine awamu ya tano, Dr. Magufuli, akaniteua kwa mwenyekiti wa bodi ya taifa. Lazima ufurahi. Kiangalia wazee kama mimi waliostaafu wako kijijini. Sasa rais anapokuteua, njoo fanya kazi, lazima utafurahi. Kwa hiyo na furaha na namshukuru sana. Amenifanyia mambo mengi kwa sababu wakati ule ananiteua afya yangu ilikuwa mbaya sana. Lakini serikali yake iliweza kunisaidia kunipeleka India mara karibu 2-3, nikatibiwa vizuri. Leo naweza nikakaa na wewe hapa, afya yangu ni nzuri, sio kama ilivyokuwa. Kwa hiyo na deni kubwa sana kwa Watanzania na kwa rais wangu Dr. John Pombe Magufuli.
Wewe kama dhahabu ya zamani, kwa sababu ndani ya Old is Gold huyu tunamtambua kama dhahabu. Sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi wa TLS na tunaona kwamba uchaguzi huu umekuwa gumzo kidogo. Unamzungumziaje mgombea ambaye anatarajia kuziba pengo la Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwanasheria Fatma Karume?
Mimi ninachojua tu Fatuma Karume ni mtoto wa marehemu rais wa kwanza wa Zanzibar. Unajua mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hiyo atakuwa na uadilifu na uwezo mzuri wa kutumikia taifa hili kama alivyotumikia baba yake. Kwa hiyo kuchukulia tu kwamba baba yake alikuwa rais aliyependwa, aliyetuletea umoja, aliyetuletea muungano, kila Mtanzania atategemea Fatuma Karume atakuwa amerithi sifa za baba yake.
Mimi sijakaa na yeye, lakini nimemsikia akiwatetea watu, akitetea taifa, akikosoa. Sijamsikia akitukana serikali, lakini anaikosoa kwamba hapa jamani, tungepaswa tufanye hivi, tufanye vile. Kwa hiyo namuona pengine atakuwa ni mwanasiasa mzuri tu, anaweza kutusaidia. Yako matatizo mengi njia ya kisheria anahitaji kuangaliwa. Watu wana kesi mbalimbali mahakamani, wanahitaji msaada wa kisheria. Kwa hiyo nadhani ninavyomuona akifanikiwa atakuwa amesaidia Watanzania katika mambo mengi ya kisheria ya kupata haki zao. Namtakia kila la heri.
Asante. Vijana wanahitaji kujua familia yako ikoje, umebarikiwa kupata watoto wangapi na wako wapi, wanafanya nini?
Ni bahati mbaya hatukujua ungeuliza swali hilo. Mke wangu Rose Mrema ameenda sokoni kwa ajili ya kuandaa maandalizi ya Pasaka. Lakini mimi Mungu amejalia watoto watano, wa kiume watatu na kike wawili. Watoto wangu wamepata elimu, lakini kwa kusaidiwa. Unajua mimi nilipokuwa waziri wa mambo ya ndani nilipata jina kubwa sana mataifa ya Tanzania, ya ndani ya Tanzania na nje. Nilikuwa nafanya kazi ya wananchi vizuri sana. Sasa serikali ya Ugiriki ilikuwa imejenga shule ya St. Constantine Secondary School Arusha. Kwa hiyo wakanijia wakaniambia, sasa Mrema, zawadi tutakayokupa sitakusomesha watoto wako, kwa kuwa huna nafasi ya kutumikia familia yako, huna nafasi ya kufanya kazi za kuwapa elimu. Kwa hiyo tunayo maagizo kwamba tuwapeleke watoto wako shule ya Wagiriki Arusha. Kwa hiyo wakanisaidia kwa kweli, watoto wangu wakapata elimu, hasa wa kiume wakaenda Arusha St. Constantine, hiyo shule pale wakasoma kumalizia form 4. Pia wakanisaidia wakaenda Uingereza wakasoma. Kwa hiyo wamemaliza, mmoja yuko New Zealand na mke wake wanaendelea vizuri. Mmoja amemaliza chuo kikuu, amemalizia hapa Dar es Salaam chuo kikuu na digrii zake mbili. Mwingine yuko TRA, soma ana digrii zake mbili, amesoma vizuri. Hao ni wale wa kiume. Wa kike mmoja alienda kumalizia Afrika Kusini, ana digrii yake pale. Mwingine alienda Uingereza, amesoma, ana shahada yake. Mtoto wa kike ana watoto, kwa hiyo mimi na wajukuu. Mtoto wa pili wa kike ana wajukuu. Mtoto wa tatu ameoa na wajukuu. Wa tano na yeye ana wajukuu. Kwa hiyo mimi ni mzee, watoto wangu wana heshima yangu katika nchi iliwasaidia wapate elimu nzuri kwa msaada wa hao marafiki zangu.
Na mwisho unawaambiaje vijana, labda kama una wito wowote, pengine labda unataka watu wajifunze chochote ambacho unahisi kinaweza kikatusaidia kwenye maisha yetu ya kawaida haya, hususan sasa hivi katika vizazi hivi?
Ninachotaka kuambia vijana, sio wote wanaweza kupata hiyo nafasi labda ya kusoma elimu wanaotaka na wakapata ajira kwa dunia sasa hivi.
Iwe inavyokuwa, kama wamebahatisha kusoma wasome, tena wasome vizuri, kwa sababu pamoja na madaraka niliyopewa na mtoto wangu wa kwanza ana shahada 2, lakini amejiajiri, ameajiriwa na kampuni za watu binafsi. Sio watu wanafikiri kwamba ukishasoma hata ukifaulu vizuri au ukiwa na elimu nzuri kwamba lazima uajiriwe na serikali. Yuko, lakini anafanya, ameajiriwa na makampuni ya watu binafsi na maisha yanamuendelea vizuri. Kwa ambao hawatabahatisha hata hiyo elimu, tujifunze kujitegemea. Na mimi naomba wazazi wanaposomesha watoto wasipoajiriwa, tuanzishe makampuni ya familia au biashara za familia, ili watoto wetu wakishindwa mbele ya safari waje kufanya miradi ya familia zao, ndugu zao, baba zao. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutakuwa tumechangia sana kutafuta ajira kuliko kuacha barabarani na kutegemea kwamba serikali iwaajiri. Haiwezi kuajiri watu wote. Na vijana wajitahidi shuleni, tusomee vitu ambavyo tunaweza tukajiajiri. Ile zama zetu za kusoma ili uajiriwe kwa mwalimu, sasa hata hizo nafasi za walimu zikiwekwa hazitoshelezi watu wote waliosoma, kwamba unaweza kuwa walimu, unaweza kuwa madaktari, unaweza kuwa, kwa sababu uwezo wa serikali wa kuajiri kada hiyo yote ni mdogo. Hata kukuuliza baba, hali yetu ikoje, tunafanyaje, huo muda hakuna. Ni masuala ya mitandao. Hata ukipita barabarani huko utaona vijana tu wanacheza na simu, cheza na mitandao. Kwa hiyo nafikiri muda mwingi tunatumia ambao kwenye mitandao ambao haina manufaa sana. Kwa hiyo tujitahidi kubuni tunafanya nini, na nitaitaka serikali kila inapowezekana, kila inapata uwezo kuwasaidia vijana kuwa kwenye vikundi, kupata mikopo hapa na pale. Bila hivyo maisha yetu yatakuwa ni magumu. Hali ya uchumi ni ngumu, sio hapa Tanzania, duniani. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana, hali ya maisha ni ngumu, wala hatuwezi kupata serikali itakayotugawia maendeleo kama pipi, kwamba inaweza ikatoa ajira kwa kila mtu, inaweza kugawa hela. Lakini vijana wajitahidi, watumie nafasi yao, watumie nguvu zao, na naomba wale watu wenye uwezo wawasaidie, kuanzia kwenye level ya familia mpaka kwenye kata huko, kwenye kijiji huko, mitaa. Nina hakika maisha yetu yatakuwa mazuri.
Asante sana.